Chama cha Hakimiliki Tanzania COSOTA leo kimeendesha semina kwa wasanii wa filamu na muziki kwa ajili ya kuweza kupata elimu kuhusiana na swala la mirabaha. Semina hiyo imeendeshwa kwa lengo la kuwapa nafasi wadau wa sanaa kutoa maoni yao kuhusiana na mchakato wa mirabaha ambao utaanza kutumika rasmi kuanzia Septemba 1. Redio na sehemu kadhaa ambazo zinatumia kazi ya sanaa ikiwemo sehemu za biashara, migahawa, baa inatakiwa kutoa mirabaha kwa ajili ya kuwezesha wasanii kufaidika na kazi zao za sanaa. Hapa tumepata nafasi ya kuzungumza na mwanasheria wa COSOTA na kueleza ni namna gani ambavyo wameandaa kwa ajili ya kukusanya maoni, lakini pia ni viwango gani vitakuwa vinatozwa katika sehemu kama daladala, saluni na maeneo ya vyombo vya usafiri vya umma.
Mimi naitwa Lupakisyo Mwambinga, ni mwanasheria pale COSOTA. Leo tumekutana katika huu ukumbi wa NACTE kwa ajili ya kuendelea na zoezi la ukusanyaji wa maoni kuhusiana na kanuni yetu hii mpya ambayo itahusu utozaji wa tozo za mirabaha kwenye vituo vya utangazaji, yani kama TV, radio, lakini na maeneo mengine yoyote ambayo kazi za muziki na kazi za filamu labda zinatumika. Maeneo hayo ni kama vile baa, vyombo vya usafiri nikimaanisha mabasi na vyombo vingine vya usafiri wa kibiashara, sio usafiri binafsi, na taasisi kama vile mabenki, maduka mbalimbali makubwa ambayo kazi za muziki zinatumika. Kwa hiyo ndio kanuni hizi zinahusu. Na kikao cha leo kilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wadau mbalimbali, yani wanamuziki hasa. Lakini kama unavyoelewa, tunashukuru tumepata response kubwa kutoka kwa wanamuziki, lakini wengi wanamuziki wa kizazi kipya pia hawajaweza kutokea, na unakuta hawa pia ndio wanakuta walalamikaji wakubwa pia inapotokea ishu ya kazi zao kutumika maeneo mbalimbali na bila wenyewe kunufaika. Lakini pia wanapoitwa kwenye vikao, wengi wao wanakuwa wazito kuweza kuhudhuria katika hivi vikao ambavyo vinahusu utoaji wa maoni. Kwa mfano, hata nikitolea mfano, kuna wenzetu wa BASATA jana walikuwa wanakusanya maoni kuhusiana na kanuni zao za BASATA. Lakini wengi walioenda unakuta ni wanamuziki hao wakongwe, ambao wanamuziki wa dansi wakongwe na wengine wengine. Lakini wale ambao wamekuwa wakizipigia kelele hizo hizo kanuni za BASATA kwamba zinatukandamiza hawakuweza kufika kutoa maoni. Kwa hiyo mimi wito wangu tu kwamba tupende kushiriki katika hivi vitu, kwamba hata kama hizi kanuni ambazo mwisho wa siku unajua zitakuja kugusa maisha yako kabisa, basi njoo utoe maoni yako. Lakini zoezi hili tunaendelea nalo kwa sisi upande wa taasisi, tunaendelea kukusanya maoni mpaka tarehe 24 ya mwezi huu, mwezi wa 8. Lakini baada ya hapo ina maana swala hili litapelekwa ngazi ya wizara na hatimaye kuendelea mbele kwenda kwa mwanasheria mkuu, kwenda kwenye kamati ndogo ya sheria bungeni. Kwa hiyo kama kamati ndogo ya sheria ya bunge itaona kuna haja pia ya kuwaita wadau, huwa inaweza ina mamlaka hayo, basi wadau wanaweza wakaitwa. Lakini kwa upande wa taasisi, sisi zoezi letu tunalifunga tarehe 24. Kwa hiyo mtu pia mwenye maoni yake, kanuni hizi zinapatikana kwenye website ya COSOTA. Kwa hiyo unaweza ukazipitia. Kule nyuma kuna jedwali, jedwali la pili limeonyesha hizi tozo. Kwa hiyo kama mtu unaweza pia ukaingia kwenye website ya COSOTA ambayo ni www.cosota.go.tz, ukaangalia hizi kanuni na ukatoa maoni yako, na maoni hayo unaweza ukayatuma katika email ya COSOTA ambayo ni ceo@cosota.go.tz, au email nyingine inaitwa barua@cosota.go.tz. Andika maoni yako, sisi tutayapokea na tutayafanyia kazi. Kwa mfano kwamba nimesema maeneo mengine, kwa mfano kwenye hizi kanuni kuna maeneo ambayo hayakuwepo mwanzo. Kwa mfano maduka ya madawa, maduka makubwa ya madawa. Unaingia kwenye duka la dawa unakuta kuna devices za muziki, inaweza ikawa TV au radio. Tumeandika vituo vya kuuzia mafuta. Kuna vituo vya kuuzia mafuta unaenda unakuta vinapiga muziki, nao watachangia mirabaha. Kwa hiyo hata haya hizi barber shop hata kwenye kanuni za awali zilikuwepo, japokuwa pia halikuwa limekaa vizuri na lilikuwa hatukuwahi kufuatilia katika engo hiyo, lakini katika kanuni hizi pia tumeendelea kuliboresha japo kwa kuanzia viwango vya chini hivyo vya shilingi 50,000 kwa mwaka mzima, kwamba kwa lengo la nani, na hii sio kwamba mziki Yaani hata kama umeweka devices yoyote ya mziki, labda umeweka redio, ile redio si inapiga mziki, na ile redio umeweka kwa ajili ya kuwaburudisha wateja wako wanaokuja katika lile eneo. Kwa hiyo kwa muktadha huo lazima uchangie katika mirabaha kwa lengo la kuwagawia wasanii, kwa sababu kazi zao zinatumika maeneo. Lakini pia haya maeneo pia unayosema ya barber shop, hata flash pia wanazitumia. Wengine wana sabufa, wanaweka flash, wanaweka filamu za kibongo. Kwa hiyo ni yani eneo lolote ambayo kazi ya sanaa inatumika na hilo eneo ni la biashara, isipokuwa tu redio binafsi, labda una gari lako binafsi umenunua kwa ajili ya shughuli zako binafsi kwenda kazini na maeneo mbalimbali, hautalipia. Lakini umenunua gari labda unafanya shughuli ya daladala, utalipia. Umenunua basi kubeba abiria.
Kanisani.
Maeneo ya kanisani kwa sasa hatujaweka kwenye kanuni zetu, japo kwa nchi nyingine. Sasa kwenye maeneo hayo kama unayosema labda barber shop na maeneo mengine tumeweka fixed rate. Kwa hiyo monitoring ni kwamba tutapita kukagua, kwa sababu mtu yoyote aliyelipia tutampa leseni ambayo ataibandika, leseni ya kuonyesha yeye ame comply na sheria za hakimiliki. Kwa hiyo atakuwa na leseni. Kwa hiyo maafisa wetu tunao mainspector watakuwa wanapita kufanya ukaguzi na kutoa elimu, kwa sababu sisi huwa hatujikiti sana kwenye masuala ya kumpa mtu sana adhabu, lakini tutajikita kwenye kutoa elimu na kufanya kwamba kwa nini anatakiwa alipie. Kucheza nyimbo za nje, COSOTA au Tanzania ni mwanachama wa Berne Convention, Berne Convention on Protection of Artistic Work toka mwaka 1994, kabla hata COSOTA haijaanzishwa. COSOTA imeanza kufanya kazi mwaka 2001. Berne Convention, moja ya principle ni kwamba kulindiana kazi, kwamba kazi ya raia wa nchi mwingine ambaye ni mwanachama wa Berne Convention utailinda kama vile ni kazi ya raia wako. Lakini pia COSOTA ina mashirikiano, mikataba tunaita bilateral agreement na vyama vingine au taasisi nyingine zinazokusanya mirabaha katika nchi nyingine kama Kenya, Uganda na sehemu nyingine mbalimbali duniani. Kwa hiyo ukikusanya kama kwenye ile orodha yako utakuta kuna nyimbo za wanamuziki ambao ni wa nje, inatakiwa uwasiliane na taasisi ile ya nje husika kwamba nimekusanya hela za msanii wa Kenya shilingi milioni 2, unawataarifu wale watu wa Kenya. Vivyo hivyo na wenyewe wa Kenya wakikusanya za Mtanzania watatupa taarifa kwamba sisi tumekusanya hela za Mtanzania. Tumekuwa miaka mingi kwa wasanii wetu hawapati pia fedha kutoka nje kwa sababu sisi tumekuwa hatutekelezi jambo hilo.
Mimi naitwa Nguza Viking, ni mwanamuziki mkongwe.
Maoni yako kuhusiana na hizi kanuni mpya ambazo zinaenda
Hakuna cha maoni. Mimi nafikiri hapa sasa ni utekelezaji, kwa sababu maoni ni kitu ambayo kipo, lazima utekelezaji ndio tunategemea. Utekelezaji utakuwa namna gani? Kwa sababu tunaweza kuzungumza mengi, lakini utekelezaji unakuwa zero. Sasa subiri tuone. Yeah.
na kutatokea faida gani tofauti na awali?
Sasa mimi sio tuseme nani, mtu ana predict, sina hiyo prediction ya kusema ni tabiri sema itatokea kitu gani, hapana. Ndio maana mimi nasema tusubiri tuone. Kwa
Kwa nini umeanza kusema utekelezaji? Unaona kama kuna utekelezaji unaweza usifanyike?
sababu si unasikia hizi vitu tunakuwa nayo ni ya miaka mingi ambayo ilipita. Utekelezaji wake naona haukuwepo. Bali tunazungumzia kwa sababu nimesikia ni ya 90 na ngapi sijui. Wengine wanazungumzia 80 na sio tumesimama pale wanamuziki ambayo wakongwe wa miaka sio toka 80 na ngapi. Sasa ndio maana nazungumzia utekelezaji ni zero.